Chapanda kikosi cha Taifa Stars ambacho leo kimeanza kunako mchezo dhidi ya Guinea, lakini pia wachezaji ambao walikuwa sabu ambao kwa pamoja wameweza kuipeleka Taifa Stars kushiriki kunako michuano ya AFCON wakiongozwa na kocha Hemedi Suleiman Morocco, kocha mzawa huyu, bila kusahau wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo Julio ambao walikuwa pamoja katika benchi la ufundi. Lakini kubwa zaidi goli pekee la Simon Msuva likaipeleka Taifa Stars kufikisha alama 10 na kuweza kufanikiwa kutinga kushiriki michuano ya AFCON 2025. Aishi Salim Manula alisimama pale kama golikipa, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wakianza upande wa kulia pamoja na upande wa kushoto, Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamadi Baka, hawa ndio walinzi walikuwepo pale wakifanya kazi nzuri kabisa. Adolfo Bitegeko, Mudathiri Yahaya, Simon Msuva, Faisal Salum, Feitoto Mbwana Samata pamoja na Clement Mzize, viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji halisia hao wakianza kunako kikosi. Lakini katika benchi alikuwepo Metacha Mnata, golikipa Zuberi Foba, Abdul Karimu Kiswanya alikuwepo, David Bryson, Idi Suleiman alikuwepo, Ismaili Mgunda pia alikuwepo, Hardi Habibu, Kibu Dennis, Lusajo Mwaikenda, Mohamed Ame na Soru Saduni pamoja na Pasco Msindo walikuwepo kunako kikosi cha leo ambacho kimetengeneza historia mpya kwa upande wa kocha mzao kuweza kuipeleka Taifa Stars ama Tanzania kushiriki michuano ya Afrika AFCON 2025. Msimamo wa kundi mara baada ya mchezo huo kutamatika, huku Congo DR pamoja na Ethiopia wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Congo nafasi ya kwanza pointi 12, Tanzania nafasi ya pili pointi 10, Guinea nafasi ya tatu pointi 9, Ethiopia nafasi ya 4 pointi 1. Mambo ndio yameenda hivyo. DR Congo tayari alikuwa amekwisha kutinga michuano ya Afrika AFCON, na Tanzania imeweza kuungana na DR Congo kuhakikisha kwamba hawa ndio katika kundi hili H wanaenda kushiriki michuano ya Afrika AFCON 2025. Guinea pamoja na Ethiopia out katika michuano hii ya AFCON 2025. Tujuze maoni yako, tathmini yako dakika 90 ambavyo umezitazama. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante kwa kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV, kwa kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.